Amani ya Bwana iwe nanyi tena ndugu zangu. Niko na furaha sana kwa kuwa wakati huyu naenda kuleta jibu kwa swala kutoka kwa ndugu yetu Kelvin. Unajua, nataka tuwe wazi sababu kuna maswala zingine ambazo mkiuliza kama hamjatuambia yale ambao nyinyi mnajua, pengine hatutajua vile ya kuwajibu. Sababu swala ambalo ndugu yetu Kelvin aliuliza inapatikana katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 8, na alisema mahali yeye alikuwa anataka kujua vizuri ni hiyo mstari wake wa 12. Na hiyo mstari wa 12 kwa wasomaji wa neno tunajua kwamba ni mstari ambayo inahusu wokovu na ya wanadamu, sababu inaonyesha kwamba kuna wale ambao wametupwa nje ndani ya giza, tena wanaitwa ni watoto wa ufalme. Na kuna wakati hata na mimi nilikuwa nikisoma hayo maandiko kutokana na mahubiri ambayo tulikuwa tukisikia, na mimi nilikuwa nikiwaza hiyo maandiko ilikuwa inamaanisha kwamba sisi wa Kristo tusipomtii Mungu tutatupwa ndani ya moto. Lakini kisha Mungu kunifungua macho yangu ya kiroho na ya kimwili, akanipatia elimu yeye mwenyewe. Mimi sijaenda shule hapana, lakini ni Bwana Yesu ndiye amenifungua akili na akanifunza ili kuelewa neno lake. Kwake sifa zote zimrudilie. Basi nataka niseme hivi ndugu zangu, wakati wote tuko tunasoma neno la Mungu, muwe munashika kalamu, munaandika yale ambayo tumejifunza, ili jina la Bwana liendelee kupewa sifa na utukufu. Na wakati wote utaandika hiyo maneno, nawe uwe una memorize, jifunze kumemorize yale ambayo umejifunza. Basi tunaanza somo letu. Kabla ya kuanza hili somo, naomba uwe makini, unifuatilie kwa makini sana. Unifuatilie ili uweze ukatambua message ambayo mimi naleta iko wapi. Mimi sitakuambia yale ambayo mimi nimeweka kwa kichwa yangu, lakini nitakupatia yale ambayo Bwana wetu Yesu amenifunulia. Basi, kwa nini nasema amenifunulia? Sababu tukisoma katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura yake ya 29 mstari wa 29 inasema, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, bali yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu milele, ili tuweze kuyafanya maneno yote ya sheria hii. Sasa kuna mambo ambayo Mungu ameweka siri na kuna mambo ambayo imefunuliwa. Mimi sitaenda kinyume ya maandiko, sitaenda kinyume ya yale ambayo Bwana wetu ametufunulia kupitia maandiko. Ndio kwa maana wakati yote utakuta mchungaji ambayo iko na kuambia Bwana anasema, Bwana anasema, lakini ukichunguza kwa maandiko hayatokani na yale ambayo mchungaji iko ananena. Hiyo sio Roho wa Mungu anayemuongoza. Kila wakati Mkristo utakaposikia neno la Mungu, inabidi kuuliza swala moja, imeandikwa wapi? Sababu yale ambao sisi wa Kristo tunataka kutembelea ni yale ambao Bwana Mungu, Bwana wetu Yesu ametufunulia. Ndiyo kwa maana ukisoma katika kitabu ya Yohana mstari wake wa 11 sura ya 10 ya 25 inasema, wakati huyo Yesu alisema, na kuhimidi Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya wenye hekima na wenye elimu, nawe ukawafunulia watoto wadogo. Sasa kuna mambo ambayo Mungu amefunulia watoto wadogo ambao hatuwezi tukapata kwa wale ambao sisi tunawaza kwamba ni wenye hekima, wameenda shule, wana ujasiri wa kuhubiri. Kuna mambo ambayo Mungu amewaficha kwao, lakini akatufunulia sisi watoto kidogo. Ndio kwa maana hatutaenda kinyume ya yale ambayo imeandikwa, sababu Mungu alikuwa anaongea mambo yote kwa siri. Wakati Yesu alikuwa akiwa ndani ya public, alikuwa akiongea kupitia mafumbo, alikuwa akiongea kupitia mifano fulani fulani, lakini akiwa in private pamoja na mitume wake, Mungu alikuwa anawafunulia mambo yote. Sasa kuna mambo ambayo wakati Yesu alikuwa anaongea akiwa kwa public hata isema hivyo waziwazi, lakini unakuta watumishi wa leo hawakuwa wanajua vile ya kutofautisha yale ambayo yameongelewa kwa siri na yale ambayo yasiongelewa kwa siri. Ndio kwa maana wanahubiri wakisema neno lote ni kwamba Bwana anasema hivi, Bwana anasema hivi, ijapokuwa kuna maana fulani ya hilo neno ambayo Mungu alikuwa anasema akiwa kwa public. Tukisoma katika kitabu ya Marko mstari wake wa 4. Marko mstari wake wa 4 kuanzia 10 mpaka 11 anasema, alipokuwa peke yake, wale watu waliokuwepo naye pamoja na wanafunzi wake 12 wakamuuliza kuhusu mifano yake. Naye akawaambia, ninyi mmepewa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini kwa wale walio nje kila kitu husemwa kwao kwa mifano, ili daima waone lakini wasitambue, daima wasikie lakini wasielewe, wasije wakageuka wakatubu na kusamehewa. Yaani kuna mambo ambayo Yesu alikuwa akiongea kwa siri, ili kuna watu fulani hakupenda wajue siri za ufalme wa mbingu. Hapa Yesu alikuwa anatuambia kwamba siri za ufalme wa mbingu zimepewa kwa watu fulani, lakini kwa watu wengine hizo siri hazijapewa. Ndio kwa maana usimfuatilie kila mtumishi ambaye unayesikia. Kuna wale ambao wameweka hapo ili ya kukuchanganya. Kama ni mtu ambaye Mungu hajamfungua macho yake ya kiroho, hajamfungua macho yake ya kimwili, ajue yale ambayo yameweka kuwa siri kwa watoto wa Mungu, huyo mtu atakuchanganya na maneno ambayo inaandikwa, ila utakuta wewe sasa unaanza kuquestion kila neno, sababu mimi nakuambia hivi, unaenda unamsikia ule anakuambia hivi. Sasa unaanza kujiuliza, je, nani anaongea ukweli? Mimi nataka nikuambie hapa tunafundisha ni neno, na kwa kufundisha neno, maswala yote ambayo natupatia ya kibiblia ni Biblia itakujibu, hapana mimi. Nitatumia maandiko kujibu maswala zako zote. Ukiona hapa Marko, Yesu alikuwa anawaambia ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, nyinyi mmepewa kujua siri za ufalme. Yaani siri za ufalme, kuna ufalme uwili. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa mbingu. Na leo tutajifunza tofauti ya hizo mbili mbele ya kupata jibu kwa hiyo swala ya Mathayo sura yake ya 8. Sasa kabla hatujaelewa Mathayo sura yake ya ile ya 8 na mstari wa 12 mpaka 13, ni muhimu kuelewa maneno ambayo Bwana wetu Yesu alitumia katika maandiko. Kwa mfano, wakati alipana mfano wa ngano na magugu, hiyo tunapata katika kitabu ya Mathayo sura 13 mstari wa 29. Tusome. Akajibu, hapana, kwa sababu mtakapokuwa mnaongoa magugu Mtaweza pia kuongoa ngano. Yaacheni magugu na ngano vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno. Wakati huyo nitawaambia wavunaji wakakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili yachomwe moto. Sasa kama wewe ni mtoto wa Mungu, unaposoma hii mifano magugu na unasoma ngano, tunaelewa kwamba magugu ni mfano ya wale watu ambao sio watoto wa Mungu, na hiyo ngano ni mfano ya watoto wa Mungu. Sasa wakati Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo, wakati Yesu alikuwa anaongea kwa mifano fulani, akisema ufalme wa mbingu, ilikuwa mifano yote inaonesha ni mambo ya hapa chini ya dunia. Sasa tofauti inapatikana sababu ukisoma Mathayo ndiyo ametumia sana hiyo neno ya ufalme wa mbingu, na unakuta sasa Marko, Luka na wengine huko wanatumia wakisema ufalme wa Mungu. Sasa watu wanakuwa wanashindwa kutofautisha hivyo viwili, wakitumia ufalme wa Mungu kuwa ufalme wa mbingu, lakini hiyo vitu mbili viko tofauti, na leo kupitia neno la Mungu tutaelewa tofauti iko wapi, sababu kama hatujaelewa tofauti iko wapi, wakati wote tunasoma Biblia hatutatambua, je, hii mambo ambayo imeongelewa ni kwa sababu yetu sisi watoto wa Mungu, sababu sisi tuko ndani ya ufalme wa Mungu na watoto wa Israel, yaani Wayahudi, wako ndani ya ufalme wa mbingu. Sasa ufalme wa mbingu ni kitu ya hapa chini na ufalme wa Mungu ni kitu ambayo hatuoni na macho. Unaelewa? Tukisoma pia kuhusu hii neno ambayo inaandikwa kwa ngano na magugu, tunaelewa kwamba kuna mbegu mbili ambazo zimewekwa ndani ya udongo, na hizo mbegu zinahitaji maji ili ziweze zikatoka ndani ya udongo. Sasa maji ni mfano wa neno la Mungu. Neno la Mungu linapomwagika juu ya hizo mbegu mbili, kila mbegu hutoka kwa nature yake. No matter how much rain, hata mvua unyeshe wingi kivipi, haiwezi ikabadilisha nature ya mbegu. Kama wewe mbegu ulikuwa ni ngano, utatoka ngano, na kama wewe ulikuwa ni magugu, utatoka ni magugu. Hii ni mfano ya watumishi ambao wako hapa chini ya jua. Kuna watumishi wa Mungu ambao wanaofundisha neno la kweli, na kuna wale watumishi ambao shetani ameleta ili ya kuchanganya maneno ya kweli na maneno ya uongo. Sasa wanaongea ukweli kinusu ili wafiche yale ambao wanaongea ni ya uongo. Shabaha yao ni nini? Wapate pesa na kupitia mafundisho waweze wakapata namna ya kuishi. Hawa ni watu ambao wameshindwa kuishi kwa nguvu zao, ila wameona kufundisha neno wa pasta wametarijika, wamekuwa watajiri sana. Sasa wanaona kama mimi nimeshindwa maisha kuliko kuiba, afadhali niibe kwa njia ingine ambayo itakuwa kupitia neno la Mungu. Sasa fanyeni angalisho ndugu zangu, msimfuate kila mmoja ambao anasema ni mtumishi, msiwe mnamfuata kila yote ambao anataka kutafsiri, anataka kusema karabasheshe sherekorore, anaongea kwa lugha sana lakini hajui kufundisha neno. Ukimwambia aombe saa moja utakuta 40 minutes iko anaongea kwa lugha, kisha 20 minutes ndo anaenda kuongea maneno. Hiyo sio mambo ya Mungu. Sasa fanyeni angalisho sana, sababu kuna tofauti fulani. Ukisoma katika Biblia kuna Wayahudi na kuna kanisa, yaani mwili wa Kristo.
Kuna ahadi ambazo zimepewa ni kwa Wayahudi na kuna ahadi ambazo zimepewa ni kwa kanisa. Sasa hivi ni vitu viwili ambavyo vimechanganya wengi, hata wachungaji wengi ambao mimi ninajua mpaka siku ya leo wanakuwa wanachukua hizo ahadi za Wayahudi wanaziweka kwa kanisa. Sasa kanisa na Wayahudi tuko tofauti. Sisi hatuko Wayahudi, sisi ni kanisa, yani sisi ni mwili wa Kristo. Sisi tuko ndani ya mwili wa Kristo. Nitasoma katika kitabu ya Warumi sura yake ya 11 na mstari wake wa 25, nasema, ndugu zangu, ili msije mkajidai kuwa wenye hekima kuliko mlivyo, nataka mfahamu siri hii. Ugumu umewapata Israel kwa sehemu hadi idadi ya watu wa mataifa watakaoingia itimie. Yaani Mungu yeye mwenyewe wakati Yesu amekuja hapa chini akawafanya moyo wao kuwa mgumu ili idadi ya watu wa mataifa tulipokee neno. Na kuna siku ambayo Mungu ameweka, hiyo siku fulani wakati itakuwa sisi tumenyakuliwa, Roho Mtakatifu ataenda kwa Wayahudi, alafu neno sasa litakuwa kwao, nao sasa Mungu atafungua mioyo yao, na hiyo wakati Yesu atakuja hapa chini kuishi miaka 1000 kwa Wayahudi, nao wataanza kusikia neno la Mungu na hao watamkubali. Kisha hapo hiyo miaka 1000 Yesu ataenda, kisha anamfungua tena shetani ili akuje sasa kuwajaribu, sababu nao wameisha mjua yeye Yesu ni nani. Sasa wakati tunasoma hii kitabu ya Mathayo sura yake ya 8, tunakuta kuna mambo ambao walikuwa wanaongea. Yesu alikuwa anawaambia ni juu ya hiyo future. Yesu alikuwa anawaambia ni kuhusu hiyo siku fulani, hiyo siku ambao wanakuja, au watoto wa Mungu au watoto wa Abraham kupitana na kimwili, according to the flesh, kuna wale ambao watatupwa ndani ya moto, sababu au hawaishi kwa neema. Sisi kanisa tunaishi ni tumeokolewa kwa neema, lakini wao wanaokolewa kupitia kwa matendo. Sasa lengo langu la kufunza leo ni nini? Tuko tunaenda, tunataka tujue tofauti ya ufalme wa mbingu na ufalme wa dunia, wa Mungu. Amen. Tutasoma katika kitabu ya Wagalatia mstari wake wa 4 kuanzia sura ya 21, inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamjui sheria inavyosema? Kwa maana imeandikwa kwamba Abrahamu alikuwa na wana wawili. Kunaelewa? Mmoja wa mwanamke mtumwa na wa pili wa mwanamke huru. Lakini mtoto wa mwanamke mtumwa alizaliwa kwa mapenzi ya mwili, na yule mwingine wa mwanamke huru alizaliwa kutokana na ahadi ya Mungu. Tungali tunaonesha tofauti ya watu wawili ndani ya kanisa. Kuna wale watoto ambao wamezaliwa kimwili na kuna watoto ambao wamezaliwa kiroho. Ili tusiwe tunachanganya ahadi ya wale ambao wamezaliwa kimwili tunaiweka kwetu sisi wa Kristo. Tuendelee. Katika 24 nasema, mambo haya yanaweza kuchukuliwa kama mfano, kwa maana hao wanawake wawili ni mfano wa maagano mawili. Agano la kwanza ni lile lililofanyika katika mlima Sinai, lizaalo watoto wa utumwa. Mlima Sinai, ili ndilo huyo Hagari. Basi Hagari anawakilisha mlima Sinai ulio Arabuni na unafanana Na Yerusalemu ya sasa ambayo iko utumwani pamoja na watoto wake. Sasa hapo Yerusalemu ni hapo sasa Israel. Hawa watu wako utumwani sababu wamefata mambo ya kuishi chini ya sheria. Na mtu yote ambayo iko chini ya sheria ni mtumwa wa dhambi. Sasa hatuwezi chukua agano ambayo imewekwa nao, ahadi ambazo zimewekwa nao, sisi watu wa mataifa ambao tumeokolewa kwa neema tunaanza kuziweka kwetu. Ni vizuri vizuri sana kujua tofauti ya watu ambao wamepewa sheria, wanaishi chini ya sheria, au watu wamelaaniwa, wako chini ya laana, na tutaona haya yote tukiendelea kusoma. Ndio kwa maana wakati utasoma maandiko, ukienda kwa kitabu ya Mathayo, kuna vitu ambavyo imeandikwa. Wewe usikamate hiyo vitu yote imeandikwa kwa Mathayo unataka kuiweka kwako wewe binafsi, unasema mimi Mungu ameniambia hivi. Hapana, jifunze kujua. Je, ili ni kwa sababu ya ufalme wa mbingu ambayo ni ufalme ya Wayahudi, wala ni sababu ya ufalme wa Mungu ambayo ni ufalme watu wetu sisi wa Kristo? Nawaza tuko tunaelewana. Hapo tulikuwa tumesoma ni Wagalatia sura yake ya 4 mstari wa 24. Sasa tunaenda kusoma kitu ambayo ingine inakuwa inachanganya wanadamu ni kutokujua tofauti ya neema na imani pamoja na sheria na matendo. Hii ni kitu ambayo imechanganya watu sana, sababu watu ambao wako wameokolewa kwa neema kupitia imani ni watu ambao hawajafanya kitu yoyote ili ya kupokea hiyo neema, ila wameupokea. Neno, acha nisome neno linasema hivi katika Waefeso sura yake ya 2 mstari wa 8, nasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Wakati umeokolewa, si kwa sababu wewe ulikuwa mzuri, si sababu wewe ulifanya mambo mazuri, si sababu wewe unaomba sana, lakini ni zawadi. Wewe kama mtu anakupa zawadi, si lazima utumike ili umrudishie pesa, umwambie nimeshukuru na hiyo zawadi yako, basi nataka nifanye kazi ili ya kukulipa. Utakuwa unamdharau huyo mtu ambaye amekupa hiyo zawadi. Ukisoma hapo tunakuta kwamba sisi watoto wa Mungu, kanisa leo tumeokolewa ni kwa neema. Na wale ambao wanataka kufata kuokolewa kupitia matendo, tutasoma katika kitabu ya Wagalatia sura yake ya 5 mstari wake wa 4, inasema nini? Ninyi mnayotafuta kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, mumetengwa na Kristo, mko mbali na neema ya Mungu. Yaani nyinyi mmeanguka kwa neema, nyinyi ambao mnataka kupata ufalme wa mbingu kupitia maneno, kupitia matendo. Na hii ni vitu viwili ambao viko tofauti. Hawezi kuwa chini ya sheria na ukuwe chini ya neema. It's either uko chini ya neema wala uko chini ya sheria. Hiyo vitu viwili ni vitu ambayo ni mzuri kuvitofautisha vizuri. Sasa swala la leo kuhusu ufalme wa mbingu na ufalme wa Mungu. Tunataka tujifunze hiyo kitabu, tujue hiyo ambayo ndugu ametupatia hiyo swala katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 8 mpaka mstari wake wa 11. Nasema, ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Tunaona hapa tunaongea Hawa watu watakuwa katika ufalme wa mbinguni, na tukijua kwamba ni ufalme wa mbinguni, tunajua sio kwetu sisi kanisa, ila ni kwa watoto wa Abrahamu. Lakini nasema wengi watatoka kutoka mashariki, kutoka huku, kutoka huku, yaani hata sisi kutakuwa wale ambao wataletwa hiyo siku ili wakuje kukaa pamoja na Abrahamu. Kisha hapo ndio utaelewa kwa nini watoto sasa wa Abrahamu watatupwa nje ndani ya kwenye moto. Yaani kuna watu ambao Mungu atapokea, kuna watu ambao watatoka mbali ili wakae pamoja na Abrahamu. Sasa njoo nakuja kukuta watoto sasa wa Abrahamu, wale ambao walikuwa watoto, unasema hapa, lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Hapa sasa warithi wa ufalme ilikuwa ni wale watoto wa Abrahamu kutokana na kimwili. Ndio Biblia ilikuwa inaongea watoto wa Abrahamu. Sasa unakuta ni wao ambao wokovu ilikuwa inakuja kwao, lakini sababu wamefanya mioyo yao mgumu na watatupwa sasa nje ndani ya moto. Tunaelewana? Hii haijaongea juu yako wewe. Wewe hauko mtoto wa Abrahamu kupitia njia ya kimwili. Wewe ni mtoto wa Abrahamu kupitia njia ya imani, na ni kwa imani na ndio wewe umeokolewa. Sababu neno ilimwambia Abrahamu, wewe utakuwa baba wa mataifa kwa wote ambao wako na imani. Sasa si kwa matendo. Wale ambao wanafanya matendo ni wale ambao wamezaliwa kwa Abrahamu kupitia kimwili. Sababu kama vile tulivyoongea, acha nifike mpaka mwisho tumalize. Swala ambalo liko la maana kuuliza, je, ufalme upi kati ya ufalme wa mbingu au ufalme wa Mungu ambao tutajifunza leo, ambao sisi tunataka tujifunze? Nataka tufanye tofauti ya hizi ufalme mbili. Kwanza, ufalme wa mbingu. No, ufalme wa Mungu. Tunaanza na ufalme wa mbingu, wa Mungu. Ufalme wa Mungu tunaona wakati Herodi alimuuliza Yesu katika kitabu cha Yohana mstari wake wa 18, tukianzia sura yake ya 36, tunaona vile Yesu alimjibu. Yesu akamjibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huyu. Ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, wafuasi wangu wangenipigania ili nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini kama ilivyo, ufalme wangu hautoki hapa ulimwengu. Hapa Yesu alikuwa anaonyesha kuhusu ufalme wa Mungu, hapana ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu ni wa kimwili. Sasa tutaendelea kusoma. Pilato akamuuliza, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme. Sasa hii tunaona vile Yesu alikuwa anasema ufalme wake sio ufalme wa hapa duniani. Tuko tunafanya tofauti ya ufalme wa mbingu na ufalme wa Mungu. Hapa tunaanza kwanza na ufalme wa Mungu. Tukisoma katika kitabu ya Luka sura yake ya 17 na mstari wake wa 20 nasema, Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yeye akawajibu, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza kwa bidii, wala watu hawatasema huu hapa au hule kule, kwa maana ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu haukuje kwa kuchunguza kwa bidii, sababu ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sasa wakati tuko tunasoma Biblia, ukiona mahali wameandika ufalme wa Mungu, huo unajua uko tofauti na ufalme wa mbingu. Hapa tungali kwanza kwa ufalme wa Mungu, tungali najifunza ufalme wa Mungu.
Tukisoma katika Wakorinto sura yake wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15. No, Wakorinto 1 Corinthians 15, tunaenda kwa verse 50. Wakati Paulo alikuwa anawaambia, anasema, ndugu zangu, nisemalo ni hili, nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kuharibika kurithi kutokuharibika. Okay. Nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala kuharibika kurithi kutokuharibika. Yaani ufalme wa Mungu wa Mungu hauendi amo nyama na damu. Nyama na damu ni vitu ambavyo viko tangible. Nyama na damu ni kitu ambao unaweza ukagusa na unasikia. Lakini ufalme wa Mungu ni vitu ambavyo viko spiritual. Unasikia? Ndio kwa maana alisema nyama na damu haviwezi vikaurithi ufalme wa mbingu, wala corruption. Corruption haiwezi ikaingia katika ufalme wa mbingu. Tunasikilizana vizuri hapo? Sababu ufalme wa mbingu it contain righteousness. Ufalme wa mbingu it contain joy and peace, na hiyo sio vitu ambavyo viko tangible. Tusome katika mstari wa Warumi sura yake ya 14 mstari wa 17 inasema, kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa unaona tofauti? Ufalme wa Mungu, hapa wanaongelea ufalme wa Mungu, si mambo ya kugusa, si mambo ya chakula, si mambo ya mwili na damu, bali ufalme wa Mungu ni amani, ni haki na furaha katika Roho Mtakatifu. Sababu mahali pote Mungu yuko pako ufalme wake. Na ufalme wa Mungu hakuna mtu anaweza kaubeba kwa nguvu, sababu ni kitu ambayo iko ndani ya roho, ni kitu ambayo iko spiritual. Mnaelewa? Ni kitu ambacho hakiko juu ya wewe kukigusa. Kama vile nilivyosema, ufalme wa mbingu ni hapa chini ya jua, lakini ufalme wa Mungu ni mahali pote Mungu anapatikana, which is spiritual. Nawaza tuko sawa. Sasa tufanye tofauti ya ufalme wa mbingu na ufalme wa Mungu. Tumemaliza kuona ufalme wa Mungu kwamba sio kitu ambao unaguswa. Yesu alisema ufalme wa Mungu unapatikana ndani mwenu. Compare, ukisoma ufalme wa mbingu, tunafungua katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 11, unakuta imesema nini? Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Haleluya! Hapa tunaona ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Sasa je, mwanadamu anaweza akachukua ufalme wa Mungu kwa kumshinda kwa nguvu? Hapana. Hii ufalme wa mbingu ni ufalme wa hapa chini. Ndio kwa maana Yohana Mbatizaji alikuwa amewekwa ndani ya jail, sababu wale ambao wanausimamia ufalme wa mbingu wako wametawala. Na wanafanya nini? Leo mimi na wewe tunalipa ili tuishi, tunalipa ili tukule, tunalipa ili tukunye maji. Hiyo pesa ambayo sisi tuko tunalipa tunawapatia nani? Ni wale watu ambao wamechukua ufalme wa mbingu, wameufanya kuwa ufalme wao kwa faida yao. Sasa sisi sote tuko chini ya mamlaka ya wale ambao wametawala na kuchukua ufalme wa mbingu, ambao ilikuwa ni ufalme ambao ulipewa na Adamu, lakini Adamu alipoanguka, hiyo ufalme ikaenda chini ya Shetani. Na ndio kwa maana wakati Yesu alienda kujaribiwa, Shetani alimwambia, hii ufalme zote nitakupa sababu ni yangu. Sasa ufalme wa mbingu inapewa na Shetani, anampatia yule ambaye anataka.
Ufalme wa mbingu ni ufalme ambao iko hapa chini ya jua, na ufalme wa Mungu ni ufalme ambao uko ni ufalme wa kiroho. Tukijua tofauti ya hivi vitu viwili, tutakuwa tukisoma Biblia na unaelewa, unasema hapana, hii hapa wameongea kuhusu ufalme wa mbingu ni sababu ya Wayahudi, si sababu yangu mimi mwana wa Mungu. Sio mambo yote ambayo imeandikwa kwa Biblia imeandikwa kwa sababu yetu. Kuna yale yameandikwa kwetu sisi wa Kristo na kuna yale yameandikwa kwa wale Wayahudi ili kupitia wao tujifunze somo fulani. Imeandikwa kwao kwa sisi kujifunza neno fulani, lakini si kwamba yote ambayo yameandikwa kwao sisi tunapasha kuiapply kama ni yetu sisi. Haleluya. Na tukisoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 13, tunaona wakati wanafunzi walikuja wakamwendea Yesu wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Walichanganyikiwa, wanasema mbona Yesu anasema tu kwa mifano? Kwa nini unasema kwa mifano? Lakini ukiangalia, tukienda kwa hiyo hiyo mstari wake wa 36 tunashuka, unakuta Yesu amewapatia sasa maana ya hiyo mfano na anawaonesha kwamba acha tusome. Kisha Yesu akaagana na makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamjia wakamwambia, tueleze maana ya ule mfano wa magugu shambani. Akawaambia, aliyepanda mbegu nzuri ni mwana wa Mungu. Unaona? Sasa shamba ni ulimwengu na mbegu nzuri ni wana wa ufalme. Mbegu ni wana wa ufalme, na ni Yesu ndiye alipanda hiyo mbegu hapo mwanzoni. Kumbuka tulisoma kuna yale magugu na yale ngano. Sasa Yesu alipanda wanawake hapo mwanzo, na ndio kwa maana tunajua kwamba ni Yesu ametuumba, sababu ni yeye muumbaji, ni yeye ameweka hiyo hapo. Sasa alikuwa anapana mfano, alikuwa anawaonesha vile hiyo mfano ilikuwa ni kuhusu ufalme wa mbingu. Na wakati walikuja kumuuliza tufafanulie hiyo mambo kuhusu ufalme wa mbingu, mbona hatuelewe? Akawapatia hapa, akawaonesha ufalme wa mbingu ambao mimi niko naongelea ni hapa dunia. Akawaambia tena, magugu ni wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda magugu ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, nao wavunjao ni malaika. Kama vile magugu yaongolewavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Sasa unaona, wakati Yesu alikuwa anapana hiyo mifano ya mfalme wa mbingu, alikuwa anaongelea kuhusu mambo ya dunia. Lakini wakati anaongea kuhusu mambo ufalme wa Mungu, alikuwa anasema ufalme wa Mungu haukuja kwa kuobserve. It does not come by observation. You cannot say here it is, there it is. No, ni mambo ambayo iko ya kiroho. Nawaza tunapata jinsi ya kujua tofauti ya hizo ufalme mbili. Sasa jibu kuhusu swala la ndugu yetu, tunaweza tukajua Yesu alikuwa anaongea kuhusu sisi, wala ilikuwa kuhusu wale ambao ni watoto wa Abrahamu. Na kwa kujibu ili swala la Mathayo sura yake ya 8 na hiyo mpaka 12 ambayo inasema wana wa ufalme watatupwa nje ndani ya giza. Naomba tutazame kwanza tujue watoto ni nani, watoto ni wanani, watoto gani ambao Yesu alikuwa anaongelea. Tusome katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 15 mpaka chapter 15 verse 26. Inasema, Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hapa wakati alikuwa anaongea chakula ya watoto, alikuwa anamaanisha wana wa Abrahamu. Sasa wana wa mataifa Okovu ilikuwa haiyakuja kwanza kwao, sababu tumesema okovu ilikuja kwanza kwa Wayahudi kisha ikaenda kwa wana wa mataifa. Sasa Yesu hii wakati injili ambayo alikuwa iko nayo ilikuwa kwanza kwa Wayahudi. Hata hiyo miujiza na mambo ingine yote ambayo alikuwa anafanya ilikuwa ni sababu tu ya watoto. Hapa tumeona watoto ni wale watoto wa Abrahamu. Sasa tukiona ule mwanamke ambaye alikuwa ana represent mataifa akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza ya bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia, mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Naye binti yake akapona tangu sasa. Sasa hapa tunaona huyu mwanamke alikuwa ana represent sisi mataifa, na sisi tunapata hiyo chakula, tunapata hiyo wokovu kupitia imani. Ndio kama unaona hata huyo msoja, huyo askari, naye akuwa Myahudi, lakini naye alipata hiyo mkate ya watoto kupitia imani. Ilikuwa ni picture ya kuonesha wale ambao ni Wayahudi watapata mkate wao kupitia matendo. Ndio kwa maana ukisoma huko mwanzo huko katika hiyo kitabu ya Mathayo sura yake ya 8, unakuta kulikuwa huyo mtu ambaye alikuwa na ukoma, na wakati Yesu alimponya akamwambia, vile wewe umepona, uende sasa kwa wale wa Farisi ujioneshe na upane sadaka ambayo Musa aliwaambia nyinyi mnapasha kutoa. Lakini unakuta wakati Mungu ameponya hawa ambao watu wa mataifa, hawaambii waende kutoa hiyo sadaka, sababu wameokolewa kupitia neema yao, au kupitia imani yao. Na wale wengine alimwambia ukisha kupata hiyo wokovu, ukisha kupata hiyo mkate, uende utoe hiyo sadaka, sababu wao ni watoto wa Abrahamu, na hiyo wakati ilikuwa inabidi wafanye yale ambayo Musa aliwaambia. Tungali kwa hii swala. Sasa swala tulijibu vizuri. Yesu alikuja kwa watoto wa Abrahamu, lakini wakamkataa, wakashindwa kumwamini, kama vile mwalimu alivyosema, ilikuwa ni juu ya kumwamini. Hawakumwamini yeye, si kwa matendo, lakini ilikuwa ni juu ya kumwamini. Sasa tuangalie vile hawa watu walifanywa katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 21. Tunasoma Yesu alikuwa anaongea akisema, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye shamba ambaye alipanda shamba la mizabibu, akajenga ukuta kulizunguka, akatengeneza shinikizo ndani yake na akajenga mnara wa ulinzi. Kisha alikodisha hilo shamba la mizabibu kwa wakulima fulani. Naye akaondoka, akasafiri kwenda nchi ingine. Wakati wa mavuno ulipokaribia, akawatuma watumishi wake kwa hao wapangaji ili kukusanya matunda yake. Wale wapangaji wakawakamata wale watumishi, wakampiga mmoja, wakamuua mwingine, na yule watatu wakampiga mawe. Kisha akawatuma kwao watumishi wengine, wengi kuliko wale wa kwanza. Nao wale wapangaji wakawatendea vile vile. Mwisho wa yote akamtuma mwanawe kwao akisema, watamheshimu mwanangu. Lakini wale wapangaji walipomwona mwanawe, wakasemezana wao kwa wao, huu ndiye mrithi, njoo tumuue ili tuchukue urithi wake. Hivyo wakamchukua Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Tunaona 38, 40. Kwa hiyo huyu mwenye shamba la mizabibu atakapokuja atawafanyia nini hao wakulima? Wakamjibu, kwa huzuni kuu atawaangamiza kabisa hao wadhalimu na kulipangisha shamba lake la mizabibu kwa wakulima wengine ambao watapatiwa fungo lake la matunda wakati wa mavuno. Sasa tuko tunaona hawa ni wale watu ambao Yesu alikuja kwao, ni watoto wa Abrahamu, lakini wakamuua, wakamtendea vibaya. Alafu sasa Mungu atawafanyizia nini hawa watu? Hawa ndio wale ambao watatupwa ndani ya moto sababu hawakuchukua mwana wa Mungu kama alivyo, wakamtendea vibaya na wakamuua. Sasa tukisoma mfano mwingine katika kitabu ya Mathayo 22. Hapa naomba unisikie sababu hii ndio nafafanua vizuri hiyo swala ambao uliuliza. Yesu akasema nao tena kwa mifano akawaambia. Kumbuka hapa sasa tuko tunasema ufalme wa mbinguni unawezekana kufananishwa na mfalme mmoja aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi. Sasa akawatuma watumishi wake kuwaita wale walikuwa wamealikwa karamu, lakini wakakataa kuja. Sasa ufalme sasa hapa ameandaa karamu ya harusi kwa mtoto wake wa kiume, alafu sasa ameenda kuleta family yake, lakini hiyo family wake wamekataa, hawataki kuja katika hiyo harusi. Na unakuta mara nyingi ukielewa hii ambayo mimi nakufunza, utaelewa kwanza kwamba hiyo Mathayo 25 kuhusu wale 25, wale wa kumi, wale nani mabikira wa 10, watano walikuwa wajinga, wengine walikuwa wenye hekima. Utaelewa kwamba ule mwana alikuja kuchukua wale mabikira ili awapeleke kwa harusi yake yeye na mke wake. Sababu sisi kanisa, sisi hatuko mabikira wengi, sisi tuko ni bikira mmoja, sisi tuko ni mke wa, ama ni mwili wa Kristo, sisi tuko ni mke wake, hatuko wake. Ni kanisa ni moja. Tukisoma katika kitabu kya Waefeso sura yake ya 4 mstari ya 4 nasema kuna mwili mmoja, ubatizo mmoja, naye Bwana mmoja. Yaani hakutakuwa Yesu hatakuwa ni polygamy ambao atakuja kuchukua wanawake watano. Hapana, au wanawake mabikira watano wanakuwa ni Wayahudi ambao walikuwa ni kama vile mfano ya familia yake, alikuja kuwachukua ili awapeleke kwa harusi yake. Nawaza tuko tunaelewana. Tusome kwenye mstari wa 5. Lakini hawakuzingatia, wakaenda zao, huyu shambani mwake na mwingine kwenye biashara yake. Wengine wao wakamata wale watumishi wake wakawatesa na kuwaua. Unaona sasa ile ile mfano ambao tuliona kule vile wale watu ambao walichukua wale watumishi wa Mungu wakawaua, ni hawa hawa ndio tunaongelea, ni hawa hawa ambao walienda tena wakaua tena wale watumishi ambao walitumwa. Yule mfalme akakasirika sana, akapeleka jeshi lake likawaangamize wale wauaji na kuteketeza mji wao kwa moto. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi imeshakuwa tayari, lakini wale niliowaalika hawakustahili.
Wale watoto sasa wa Abrahamu, wale ambao wamezaliwa kutokana na kimwili, watoto wale ambao wametupwa nje ya moto, walikuwa wamestahili, lakini amesema hawakuja, hawastahili. Wale ambao walikuwa ni watoto wa Abrahamu kupitia kimwili, wale wa Wayahudi. Hapa njo Yesu anaongelea, anasema, Mungu anasema wale ambao walikuwa wamealikwa ni hao sasa mabikira. Kuna wale ambao watakuwa ni watachukuliwa na kuna wale ambao hawatachukuliwa. Wale ambao watachukuliwa ndio hawa tunaoongelea. Kisha akawaambia, kwa hiyo nendeni katika njia panda mkamwalike karamuni yeyote. Mwende mwalike mtu yeyote katika karamuni. Na tukisoma katika hiyo kitabu ambayo tulisoma hapo mwanzo, katika hiyo maneno ya ambayo ulisema, inasema Mathayo sura yake ya 8 mstari wa 11, tunaona hapa nako Yesu alisema, nawaambia kweli, watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Unaona? Watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Kisha unakuta hapa nako Yesu Mungu anawaambia, kwa hiyo nendeni katika njia panda mkamwalike karamuni yeyote. Hawa sasa ni watu kutoka mashariki na magharibi. 8, yeah. 9 unasema, kisha akawaambia watumishi wake karamu ya harusi, kwa hiyo karamu yoyote, okay. Wale watumishi wakaenda barabarani wakawakusanya watu wote waliowaona, wema na wabaya. Ukumbi wa harusi ukaja wageni. Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni, akaona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Fanyeni angalisho hapa, naomba ufanye angalisho, ndio message yetu hapa, message hii. Amekuta kuna mtu ambaye ameingia ndani ya harusi lakini hakuvaa vazi la harusi. Sasa tunaweza jiuliza, mbona amewaambia mwende mlete mtu yeyote? Good and bad, muwalete wote. Sasa wametoa hiyo mavazi wapi? Sababu inaonekana hawatuambie kwamba aliwapatia wakati wa kujitayarisha wala nini, lakini hawa watu kwa kukuja hapo kwa harusi wamekuja wamevaa mavazi fulani ya harusi, lakini kuna mtu mmoja ambao bado hajavaa hiyo mvazi ya harusi. Mfalme akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi? Yule mtu hakuwa na la kusema. Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu mkamtupe nje kwenye giza, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Sasa tunataka tuone. Anasema kwa maana waalikwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Kama wewe ni mmoja wa walioteuliwa, umeshapewa hilo vazi kupitia damu ya Yesu. Kama wewe ni mmoja wa wale walioteuliwa, hautapokea hilo vazi kutokana na matendo yako. Unaona, wakati Isaka, babu wetu Isaka, alikuwa amepigwa na upofu. Kisha akamwambia mtoto wake umoja, akamwambia, wende uniletee nyama ya mawindo yako ili mimi moyo wangu ukubariki. Hii ilikuwa ni kuonesha kwa macho ya wanadamu, mbele ya kukupatia huriti, mbele ya kukupatia kitu fulani, inabidi uufanyie kazi, inabidi uutumikie. Lakini kwa mpango wa Mungu tunaona vile ni Yakobo ndiye ameenda kupewa hiyo urithi. Si kwamba ameiba, hapana.
Ameandaliwa kupewa hiyo urithi. Na wakati Isaka alikuwa anamgusa, anamgusa, anasema kweli nasikia sauti yako ni kama ni sauti ya mtoto wangu Yakobo, lakini harufu ya nguo yako, harufu ya vazi lako ni harufu ya shamba ambayo Mungu amebariki, harufu ya shamba ambalo limebarikiwa na Mungu, harufu ya vazi ambalo umevaa. Sababu Yakobo alikuwa amevaa vazi la ndugu yake, na hiyo vazi, ingawa Isaka alikuwa kipofu, akasema nasikia sauti ni yako, lakini harufu ya vazi yako ni harufu ya shamba ambayo imebarikiwa. Na wewe Mkristo, nakuambia leo, vazi ambao sisi tunavaa ni vazi ya haki ya damu ya Yesu. Wakati unamuomba Mungu, wakati unamsogelea Mungu wako, haunakuja na sauti yako. Mungu anasikia ni sauti yako, lakini harufu ya vazi ambao wewe umevaa ni harufu ya vazi ya Yesu ambayo imejaa damu ya Yesu. Na kupitia hiyo baraka ya damu ya Yesu, kupitia hiyo nguvu ya damu ya Yesu, ndio na wewe na mimi tunapata kibali ya kufika mbele ya Mungu. Ndio kwa maana huyu ndugu alikuja kwa hiyo harusi bila kuvaa hiyo vazi. Vazi atupewe kwa nguvu zetu, si kwa matendo, bali ni kwa neema. Tutasoma katika kitabu ya Isaya sura yake ya 61 verse 10. Inasema nini? Nina furaha sana katika Bwana, nafsi yangu inashangilia katika Mungu wangu, kwa maana amenivika mavazi ya wokovu na kunipamba kwa joho la haki, kama vile bwana harusi ampambavyo kichwa chake kama kuhani, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vito vyake vya thamani. Unaona hapa, hiyo vazi ni vazi ya wokovu, na hiyo wokovu tumepata kwa neema. Huyu mtu ambaye amekuja kwa hii harusi alikuja na mavazi yake mwenyewe. Ni wale watu ambao wanasema mimi nataka kufanya matendo yangu na ninajua kwa matendo yangu nitafika huko mbinguni. Kupitia yale ambao mimi nitafanya nitafika huko mbinguni. Matendo yako haiwezi kukufikisha mbinguni. Tunaenda mbinguni kupitia imani yetu kwa Yesu Kristo. Ndio kwa maana mtumishi alipoongea aligusia hiyo jambo ya imani sana, akasema wale watu walishindwa kuingia katika ufalme wa Mungu sababu ya imani yao, hawakubelieve, their false beliefs. Na huyu mtu amefanya nini? Ameenda kutaka kupitia matendo yake, kuwaza yeye ataingia huko kwa ufalme kupitia yale ambayo yeye anawaza iko right. Ametupwa ndani ya moto. Hawa ni wale ambao wanataka kutimiza kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia matendo yao wenyewe. Juu ukisoma unaona kwamba wakati Adamu na Ewa walifanya dhambi, walitaka kujivika. Walitaka kujivika kwa majani, lakini hata ufanye nini hauwezi ukajivika na ukavicha dhambi zako. Ilibidi Mungu akuje kuwaonesha hiyo yote ambayo nyinyi mko mnafanya kuvicha dhambi zenu haina nafasi mbele zangu. Ikabidi Mungu auwe nyama, alafu kumwangika kwa damu ndio kulitoka msamaha, na akafanya nini? Akatoa ngozi ya hiyo mnyama akawavika. Ni Mungu ndiye anakuvika, si wewe unakuja na mavazi yako katika harusi. Ni yeye Mungu ndiye anayekuvika, ni yeye anakufanyizia hiyo mavazi. Ndio kwa maana tunaona amesema, namshukuru Mungu sana, ninafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu inashangilia katika Mungu wangu, kwa maana amenivika mavazi ya wokovu. Wokovu ni vazi ambalo wewe unavikwa na Mungu. Adamu alitaka kujijengea mavazi yake kwa majani, lakini Mungu akamwambia hapana, Hiyo yote ni uchafu. Mimi ningali ninaona dhambi, inabidi damu imwagike, na mimi mwenyewe nikachukua hiyo nyama nikakuvika. Ni mfano wa wetu sisi wa Kristo. Mara nyingi tunakuwa tunataka kufanya mambo mengine mazuri ili tuviche dhambi zetu, lakini kama sio kupitia damu ya Yesu, sisi tunaonekana kuwa uchi mbele zake. Ni Yesu ndiye anatufunika na hiyo dhambi. Ni Yesu ndiye anatuokoa. Sasa wale watu wote ambao wanataka kuingia ufalme wa mbingu kupitia matendo, ni mfano ya wale watu wote ambao walikuwa wametupwa nje katika moto, sababu walitaka kutimiza yale mambo ya kimwili. Na tukisoma pia katika kitabu ya Warumi mstari wake wa 4 inasema, tuseme nini basi kuhusu Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Yeye alipataje kujua jambo hili? Kwa maana ilikuwa Abrahamu aliyehesabiwa haki kwa matendo, basi anacho kitu cha kujivunia, lakini si mbele za Mungu. Kwa maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa kwake kuwa haki. Haki yetu tunaipata kwa kumwamini Mungu, si kwa matendo yetu. Tukisoma mstari wa 4 nasema, basi mtu afanyapo kazi, mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki yake anayostahili. Lakini kwa mtu ambaye afanyi kazi na anamtumainia Mungu, yeye ambaye huwahesabu waovu haki, imani yake inahesabiwa kuwa haki. Daudi pia alisema vivyo hivyo aliponena juu ya baraka za mtu ambaye Mungu humhesabia haki pasipo matendo. Wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao, ambao dhambi zao zimefunikwa. Kunaona vile Mungu alifunika dhambi ya Adamu na Ewa kupitia hiyo ngozi na kupitia hiyo damu, ndivyo hivyo Mungu anafunika dhambi zangu mimi na wewe. Sasa wokovu sio kitu ambao utapata kule wakati unakufa, hapo itakwisha kuwa too late. Wokovu ni kitu ambayo uko nayo leo na uko na hiyo assurance. Tofauti ya Mkristu na mtu ambaye iko religion ni hiyo. Mtu ambaye iko Mkristu wa kweli ni mtu ambaye iko na hiyo guarantee, ni mtu ambaye iko na hiyo nani ya kujua wokovu mimi niko nao. Na kama haujapata injili ambayo inakufunza haya mambo, hata kama umebatizwa kwa mtu ambaye amekuambia inabidi ufanye hivi, inabidi ufanye hivi, hiyo ubatizo mbele ya Mungu ni ubatizo ya matendo ili ya kuingia mbinguni. Wewe bado haujasamehewa. Ubatizo yote ambao wamekuambia inabidi wewe ufanye kitu ili Mungu akusamehe, inabidi wewe ufanye kitu ili akurithi ufalme wa mbingu, huyo mtumishi amekudanganya. Na inabidi ubatizwe kwa watu ambao wanakufundisha neno la kweli kama hili. Kama haujabatizwa kwa watu ambao wanakufundisha neno kama hili, imani yako inaambatana na mafundisho ya ule mtumishi, na kama ule mtumishi hajasema ukweli, na wewe uko ndani ya uongo, sababu hawezi ukaambiliwa ukweli kisha ukaishi mambo ya kweli. Tunaona vile hapa mstari wa 7 anasema, wamebarikiwa wale ambao wamesamehewa makosa yao, ambao dhambi zao zimefunikwa. Heri mtu yule Bwana hamhesabi dhambi zake. Haleluya. Na tukiona katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 2 imesema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Wewe ukitaka kutenda matendo, endelea kutenda hiyo matendo. Sababu tukisoma katika kitabu ya Warumi sasa tunasema Warumi 6 anasema, tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? Paulo anasema la hasha. Sisi tuliyekufa Tuliofia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi? Hao hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Yaani wewe umesha kufa ndani ya mwili wa Kristo according to the flesh. Sasa kama Yesu anaingia ndani mwako, wewe hautakuwa na tatizo tena ya kuendelea kutafuta kufurahia kufanya dhambi, sababu ule Yesu ambayo iko ndani mwako ataendelea kukutoa hiyo kiu ya dhambi. Na utakuta si kwamba wewe kuna siku utakuwa uko 100% clean. No, ni Mungu ametufunga hapo, ametufunga kwenye dhambi yeye mwenyewe, ili kupitia yeye mwenyewe sisi tupate wokovu. Amefanya njia kuwa mgumu ili sisi twende mbinguni. Na kuna wakati watumishi wa mitume wamemuuliza, sasa ni nani ataokolewa? Sababu alikuwa anaongea na huyo kijana ambaye ni mtajiri. Huyo kijana akasema, mimi nimetimiza amri zote 10. Yesu akamwambia, basi hiyo ni vizuri, lakini hizo amri 10 hazitakuokoa. Achana na ile vitu yote, uza mali yako yote unifate. Huyo ndugu akaangalia na mali nyingi, akatoka akaenda. Watu wale wa mitume wakasema, sasa kama huyo ametimiza amri 10, amefata sheria ya Musa, na Yesu ali agree akasema ndio, haudanganyi, umefata hiyo sheria, lakini sababu hakumfuata Yesu, ikabidi Yesu aseme iko vigumu sana kwa mtu mtajiri kuingia mbingu, ni kama vile kemo anataka kuingia kwa tundu la shindano. Ndio kwa maana wadisciple wakasema, sasa ni nani ataokolewa? Yesu akawaambia, yale ambao yako ngumu kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasipowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndio kwa maana nimesema ni Mungu ameyafanya hiyo njia iwe ngumu kwetu, ili yeye ndiyo atufungulie possibility ya kuingia. Ni yeye peke ndiye amefungua hiyo njia, na kama unataka kuingia kwa nguvu yako hautaweza kufika hapo. Basi tukisoma sasa ile ambayo ndugu yetu alikuwa anaongea kuhusu kumwamini Mungu, tunaona sisi tunapewa wokovu kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu fulani ambao walikuja kumwambia Mungu, akawaambia, tunasoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 6. Acha nisome, nimepotea kidogo. Ndipo wakamuuliza, sikia, tufanye nini ili tupate kuitenda kazi ya Mungu? Hapa sijue hii version wanasema kazi ya Mungu, lakini version nzuri inakuwa inasema tuzifanye kazi za Mungu. Au watu waliuliza tufanye nini ili tupate kutenda kazi za Mungu. Sijue version yako wewe ukisoma inasema nini, lakini version nzuri inasema waliuliza tufanye nini ili tufanye kazi za Mungu. Yesu akawaambia kazi ya Mungu ndiyo hii. Yaani walitaka kufanya kujua tunatufanye nini ili tufanye matendo. Matendo gani tufanye? Lakini Yesu aliwaambia tendo ni moja. Tendo ni moja. Mwaminini yeye aliyetumwa naye. Mniamini mimi. Ndilo kazi la Mungu. Kazi ambayo Mungu anakuhitaji wewe leo ni kumwamini Yesu Kristo. Haleluya. Na tukisoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 8 mstari wa 24 inasema, niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, kwa maana msipoamini ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Msipoamini kwamba mimi ndiye. Kuamini iko na tofauti. Inabidi kuamini yeye ndiye. Ndiye nani? Kama wewe hujaamini kwamba Yesu ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe bado haujaamini ya kweli. Wewe bado haujamwamini kama itakavyo. Sababu kuna kuamini kujua kwamba yeye ndiyo ni Yesu, lakini ni mwana wa Mungu. Lakini kujua, kupata ufunuo wa kweli ni kujua kwamba hapana, Kadiri ya yeye hakuna Mungu mwingine. Ni yeye Mungu aliyetutembelea hapa chini akavaa mwili. Huyo mwili ulikuja kama kondoo ili kukufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini Roho aliyekuwa ndani mwake ni Mungu mwenyewe aliyevaa mwili. Neno lilivaa mwili na likaishi ndani mwetu. Kama haujaamini yao, wewe bado haujaokoka. Kama ungali naamini kuna Mungu mmoja hapa, Mungu mwingine, Mungu mwingine hapo, wewe bado haujapata wokovu. Amesema mniamini mimi ndiye. Amini kwamba mimi ndiye. Wewe ndiye nani? Tukisoma hapa 25 wakamuuliza, wewe ni nani? Akawaambia, naye Yesu akawaambia, mimi ndiye yule ambaye nimekuwa nikiwaambia tangu mwanzo. Tukienda hapo mwanzo, tunakuta mwanzo inamaanisha kitabu cha Mwanzo, yani Genesis. Hapo mwanzo imesemwa nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa mkienda hapo mwanzo mnakuta yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Kama haujaamini haya, wewe bado haujaokoka. Ndiyo injili ya kweli hii ninaowapatia. Ndio kwa maana mwalimu alituambia wale walishindwa kuingia katika ufalme sababu hawakumwamini. Na tukisoma wakati Yesu alienda, aliwaambia mimi nitawatumia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakapokuja hatakuja kuwafanyizia mambo mengi, atakuja, anasema atakapokuja atauthibitisha ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu. Sasa soma hapa, anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Sasa dhambi zingine zote ambazo nyinyi mnakuwa mnafanya, ya kuiba, ya kudanganya, ya kufanya nini, hiyo dhambi haiwezi kakutuma wewe usiingie mbinguni. Unaweza ukafanya usiibe, usifanye hiyo mavitu yote, kama haujamwamini Yesu kuwa Mungu na Bwana wa Mwokozi, wewe hauende mahali. Roho Mtakatifu anakuja kutuambia yale ambayo Mungu anaona kuwa dhambi ni nini. Mungu anaona kuwa dhambi ni kutokumwamini Yesu kuwa Bwana Mungu. Ni kutokuamini Yesu pekee ndiyo kuwa Mungu. Na hiyo ndiyo dhambi ambayo inaishi, inatuma wewe unaenda kwa moto ya milele. Sababu dhambi zingine zote zitasamehewa, lakini kuna dhambi moja ambayo isiyosamehewa, ni dhambi ya kutokumwamini Yesu, ni dhambi ya kutokuangalia Yesu amefanya nini msalabani kwa ajili yako, ni dhambi ya kudharau kazi ya msalaba na unawaza haijatosha, inabidi na mimi nifanye kitu fulani ili na mimi niurithi ufalme wa mbingu. Hiyo ndiyo dhambi, sababu ni dhambi. Hiyo dhambi ya kutokumwamini sio dhambi unafanya na kimwili, ni dhambi ya nafsi. Nafsi yako ina reject Christ, na hiyo ni dhambi ambayo roho yako inamkataa Roho Mtakatifu. Ndiyo dhambi ambayo itafanya wewe usiende mbinguni. Basi kama nilivyosema, tusitafute kufanya tuipate njia ya kwenda mbinguni kupitia matendo, bali tumkubali Bwana wetu Yesu. Amen.